Korosho hizi tunazozipeleka nje tuongeze thamani, tusipeleke kama malighafi, kwa sababu hata yale maganda ya korosho yanaweza kufanya kazi zingine hapa hapa nchini, tukatengeneza mafuta, tukatengeneza vitu vingine. Sasa kwa nini tuwapelekee wao waende wapate ajira, wapate mafuta? Tukasema vyote vitabaki wapi? Hapa hapa. Kwa hiyo sisi tutakachokipeleka kuuza ni zile korosho ambazo zimebanguliwa, ambazo tumezipaki, zinaonyesha kwamba zimetoka Tanzania, na hivyo ndio tutakako kwenda kuuza nje na ndani. Kama hatutapata soko nje, kama bei itakuwa imeshuka, tumeamua tutakula wenyewe hapa hapa nchini. Au mnasemaje? Si za kwetu. Kwa hiyo basi tumeamua kufanya nini sasa? Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, baada ya maamuzi hayo mazito, tukaamua kwamba sasa tunaanzaje? Tukasema mawaziri, waziri wa kilimo mimi hapa na waziri mwenzangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakatutuma tuje huku kwanza tuhakiki korosho zipo kwenye magara, zipo. La pili, tunakwenda sasa mimi na mwenzangu leo hii tunaenda ili tukae kesho, kusudi hizi gharama zingine zinazohusu kusafirisha, zinazohusu hawa nyinyi mlikuwa mnapakua na mnapakia na kupanga, zote nazo tuziweke kwenye mahesabu, tujue ni kiasi gani. Tukishamaliza na watu ambao wako field huko watatuambia sasa ni kiasi gani kinatakiwa, tutafute hizi fedha kwa kipindi kifupi ili zije huku na nyinyi muweze kulipwa na muendelee kufanya kazi. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo ndo hali tuliyofikia. Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo tunaanza na nani? Mkulima. Halafu zitakuja gharama za kwenu za kupakia, kupakua na uendeshaji na gharama za usafirishaji, pamoja na makato mengine ya vyama vya ushirika, sijui makato mengine ya halmashauri. Yote hayo tunayafanyia kazi kwa pamoja ili tujue sasa ni kiasi gani cha fedha tunazitaka tuweze kuwalipa. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo kwa hali hiyo basi niwaombe muendelee kuvumilia, muendelee kusubiri, na hili swala kama mnavyoona tumelipa uzito unaostahili. Ndio maana sisi wote tuko hapa, watendaji wote wamekuja hapa, makatibu wakuu wako hapa, ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata manufaa, lakini pia nyinyi mnaofanya kazi mnapata haki yenu. Tunachotaka kuwahakikishia, hakuna atakayedhulumiwa.